Bon, nami nakushukuru.
Asante sana. Sasa Leni, vijana wengi wamekatala kuoa, wanasema rasio iko share, wanasema kwa kweli huduma katika unyumba ni mgumu. Unajiuliza we mwenyewe unakosa pesa. Sasa unapokosa pesa namna gani we mwenyewe uweze kujihudumia, utaweza kuhudumia wengine? Jambo gani unalo? Vijana wengi kwa kweli wamekataa.
Asante, hapo hatuwezi ongea mengi, lakini kuna Mungu wa mbinguni ambaye analinda watu wote.
Ndiyo,
Msije mkapoteze imani. Yule ambaye anasikia kabisa na ugumu, kuna Mungu. Karibu, karibu.
ukibaki we mwenyewe utakufa.
Sitakufa, lakini sitaishi maisha mazuri.
Kwa nini uowi?
Nimeoa kwa sababu nilikuwa naona nakosewa na yule ambaye tutabaki naye akiniongelesha, akinifanyizia na mengine mambo ambayo si mzuri niweze kuyasema hapa.
Ya mitaani wanasema kwamba les femmes multiplient les dépenses, maana wanawake wanakuja tu kula, lakini hawakuje kuvimbisha tena mfuko ya nini ya mume. Utafanyaje ili kwa kweli hiyo kidogo tu, kiasi kidogo tu ambayo huyu ameshikilia kwa kufanya kazi hii iweze kudumu na kuongezeka zaidi, ionekane ya kwamba umekuwa baraka kwa kazi hii na kwa familia yake.
Bo, mie sijue Kiswahili safi,
Yaongea tu, hamna shida, nitakusikia.
sijue Kiswahili safi, lakini kazi yote kama uko na économie na unakuwa tu na kichwa ya bien, inaweza kufikisha tu kuvya mingi.
Ongea kawaida. Ya utamsaidiaje kwa kuweza kufanya ekonomi, kwa kuweza kuweka ekonomi na kutofanya matumizi mengi zaidi ili ionekane ya kwamba biashara yake haikae kabisa.
Bo, na mie ni kutafuta kazi yangu kwa sababu juu kujinani kujiconcentrer na bakia nalala anatumika bo vile vinawezi tu tuma économie inashuka.
Ndiyo, na ndiyo, ya ndiyo. Kwenye shule kuna wasichana ambao wanasema iliaye ni ndio, kuna mpumbavu anayesoma kwa ajili yangu. Unakutana anaona kijana na biashara, anasema mimi sitafanya kazi, mimi nitaolewaka, siwezi uza parcele, ndauza tu nguo, ndakula ndazi. Unaweza shauria wasichana hao jambo gani?
Bo wanashidanganya.
Sijambo,
Habari zako?
tunashukuru Mungu.
Hapa kuna jambo gani?
Hapa kuna jambo ambalo ni la kufanya usafi.
Usafi.
Ndio.
Ndio kazi ambayo inafanyika hapa kila siku.
Hapana, si kila siku, lakini kuna muda ambao na timu tunafanya usafi na kuendelesha boresha miandiko ili watu waendelee kuzitizama, kisha wanapokuja fanya biashara hapa waweze kutizama miandiko iko safi kabisa, wakuwe online ya kuwa hapa tunafanya kitu gani.
Ndio, ndio, ndio. Asante. Nasikia kwa kweli wewe tutakuwa na maongezi marefu na wewe.
Ndio,
Jitambulishe kwanza ndugu yangu. Mimi ni Brice.
asante. Nami ni Bonheur Kabumba Joae,
Ndio, unakaa hapa?
ndio nakaa hapa.
Huyu ni akina nani?
Huyu ni mke wangu.
Ndio maana umemtia kwenye mkono wako wa kushoto.
Hakika.
Shuhudia hilo kama ni mke wako.
Hakika nimesema kabisa,
Ni kweli? Umeoa lini? Kwa sababu mimi ninajua wewe ni bachelor.
mimi si bachelor, mimi si bachelor kabisa.
Wewe ni single, wewe ni single. Yeah.
Kuna kitambulisho ambacho kinapatikana hapa hii ambacho kinakuonesha ya kuwa mimi sipo single.
Ndio. Mnafanya kazi gani? Mnapumzika wala kuna jambo fulani ambalo linafanyika hapa?
Ndio, hapa kuna jambo ambalo ni jambo la ujasiriamali ambalo tunalifanya, na kama tunafanya haya ni kwamba tunafanya usafi kwanza, kisha baadaye tutaweza kutia miandiko ambayo inatambulisha ya kuwa tunafanya kitu gani kinacholingana na ujasiriamali wetu,
Ndio. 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 Je, ni muhimu kutia rangi hii wala hata pia unaweza ukaandika na kazi inaendelea?
ili tuweze kutafuta mambo ambayo yameboreka.
Ndio.
Ni muhimu kutia rangi hii, kwa sababu unapofanya mambo yasiyo mazuri, jameni, watu hawajisikii vizuri na hawaje kwa uwingi.
Maana niseme hiki ni kivutio ambacho ulitia hapa, ni kivutio.
Ndiyo kabisa.
Aya, sijui kazi hii umeianza muda gani, mwaka gani?
Asante.
Kama unaweza ukakumbuke.
Kazi hii ambayo tunaifanya tumeianza katika mwaka wa 2019.
Ndio. Ya, wewe ndio kazi yako unayoifanya kikawaida, wala ulisoma, wala ni kazi yako tu umezaliwa tu wewe unajikuta unakomaa unafanya kazi hii?
Wakati tulipokuwa katika maisha ya utoto tulikuwa tuna kosa mambo ya kipesa ambayo ilikuwa inatuzuia kufanya mambo madogo madogo, kutimiza majukumu madogo madogo, ndipo tukaweza kuyaanza haya na pesa kidogo, lakini kwa leo tumepitia kwenye shule, kisha tumeendelesha kazi, tumeboresha mambo ambayo tulikuwa tukiyaona hayaboreki, lakini tumeianza bado kufanya shule.
Ndio. Ya, unaweza tuambia ulifanya shule ile shule ambayo uliweza kuifanya, wala taasisi ambayo uliweza kuifuatilia, hiyo taasisi yaani section inaambatana na kazi ambayo unaifanya?
Ndiyo inaambatana na kazi ambayo ninaifanya, kwa sababu kwenye sekondari nimefanya mambo ya wakufunzi.
Kwenye sekondari ulisomea mambo gani? Ndio.
Ndiyo,
Wewe ni ulifanya pedagogia.
ndiyo.
Ya, sasa kwa nini haukupendelea utafute kazi ya kialimu ukawalee watoto ukawapatia sayansa, lakini umeingia kwenye mambo ya watu ya biashara?
Kazi ambayo sikupendelea niifanye ni kwa sababu nafasi zote ambapo unaweza kuelekea unaweza kufanya kazi hizo kabisa, lakini kulingana na hali ambayo ilikuweko ya kiserikali na nyingine ambazo hatutaki tuziseme, hatukupendelea tuingie huko, lakini kazi hizi tumekutana ndizo kazi nzuri ambazo zitaturuhusu kutusogeza mbele ili tuweze kufanya mambo ambayo tunayapendelea ama tutimize ndoto zetu.
Ndio. Ya, asante sana. Maana iwezekane ya kwamba kuna yale ambayo tunasoma kwenye shule, lakini unakutana kwa kweli sio yale ambayo tungeweza kuyasomea.
Kwenye shule ni mambo mengine, hatukupendelea tufanye kabisa mambo ya ukufunzi, tulipendelea mambo ya ujasiriamali.
Ya, nakushukuru kwa kweli, naona ni mambo ya kujitegemeza. Pesa hizi ni wazazi ambao wamekupatia pesa, wala we mwenyewe uliweza kufanya? Pesa hizi ambazo unatumia zilitoka mahali gani? Kifupi, kwa kifupi.
Pesa hizi ambazo tunazitumia ni pesa ambazo zilitoka nafasi nyingi.
Ndio.
Kuna zile ambazo wazazi waliweza kututolea na kuna zile ambazo marafiki na wengineo waliweza kututolea, lakini kazi hii hatukuiendesha kwa pesa ambazo mtu ametutolea, lakini watu walitutolea mawazo
Ya, kwani tunasema hata kazi hapa hadi sasa tuja kujua kwa kweli ni kazi gani ambayo inaendeka hapo.
kwetu kwenye.
Unaweza kutuambia kidogo, kwa sababu naona ni kabati, lakini sione kwa kweli yule ambaye anaweza hata kutazama haya maongezi afahamu ya kwamba ni kazi gani kwa kiufupi, kabla tuendelee maongezi.
Asante. Kazi ambayo tunaifanya ni kazi ambayo haionekani kwa macho, lakini tunaifanya kazi ya biashara ambayo inatumika na network, na tunafanya mambo ya pesa kidogo ambazo unaweza fika, una tatizo la kutosha pesa zako kwenye simu, tunaweza tukusaidie kidogo ambayo tunayo.
Ndio, biashara visivyoonekana. Ya,
Ikiwa ni kusend, tunaweza tukusaidie na mambo mengine ambayo hatutayasema hapa, lakini tunawakaribisha wale ambao wanataka watusapoti kupitia kazi.
ndio.
Karibu.
Asante. Unajua kuna wale wengi ambao wamepata shahada, wamemaliza kidato cha sita, wamepata tayari shahada. Sasa hao Kwa kweli kuna wale ambao hawatapata kazi, kuna wale ambao hawana uwezo ya kuendelea shule waende kwenye vyuo vikuu. Je, ni vifaa gani ambavyo unaweza kumwambia ili naye aweze kufanya kazi hii ya kutuma pesa na kuzipokea? Inaomba vifaa gani ili ionekane kwa ukadiri? Inaomba vifaa gani fulani muhimu ili uweze kuanza kazi hii?
Asante. Kazi hii kusudi uifanye kwa ubora ni kwamba uwe mtu ambaye ana confidence kwa watu wengine, na unapokuwa na confidence kwa watu wengine, tutakuelekeza kwa mengine mambo ambayo ni madogo, lakini hiyo ndiyo jambo kubwa ambalo litakusaidia. Kazi hii haipendi watu ambao ni wanyanyasi, watu ambao hawaseme kweli kabisa.
Tuambie. Ndio. Wakorofi au ukweli.
Hao watu kazi hii haiwapendi, kwa sababu unapofanya hii kazi na roho mbili unaweza ukafungiwa hata nyuma ya siku moja.
Tuambie vifaa kidogo, vifaa kidogo tu, kidogo kwa ule diplome amepata diplome, unajua hawana pesa, hawana pesa kwa kweli, shule imewanyanyasa pesa kidogo tu, naye ajikute kwa kweli amekaa hapa.
Vifaa kidogo, unaweza kuwa na vifaa kidogo, unaweza kuwa na simu ya mkononi.
Ndio.
Baadaye tutaweza kutolea simu za kazi ambazo zinalingana na network ambazo tunazitumikisha hapa kwetu.
Simu tofauti na hizi ambazo tunatumia.
Ndiyo,
Simu nasikia unasema simu, nasema hata kuna simu kadi na kuna simu ya mkononi ya kusaidia mtu kwa kazi.
ndiyo.
Sasa kwa kweli hiyo simu itafanya nini? Biashara kiwango gani? Je, simu ina uwezo ya kukamata pesa inazitupia huko? Inaendekaje kwa kifupi kwa kweli? Kwa sababu mambo hata ya teknolojia unakutana yanachanganya watu wengi na kuaminia uaminifu kwa yule mtu ambaye ni wa zama za kale hizo, itakuwa vigumu kumwelezea biashara hivi. Kwa yule mtu wa zamani au wakongwe, kwa ufupi tu, biashara hivi unaweza kuambia ni biashara gani? Ni kitu gani ambacho mnakituma na ni kitu gani ambacho mnakipokea kwenye simu?
Asante. Katika dunia hii ni dunia ambayo kwenye lugha la Kifaransa tumeiita le monde numerique, ambayo tumekuwa na aina nyingi ya pesa.
Ndio, ndio,
Kuna pesa ambazo unaweza ukatumia unaziona za karatasi, na kuna pesa ambazo unaweza tumia hauzioni.
za karatasi hizi. Ndio,
Lakini kulingana na aina ya pesa ambayo tunayo sisi, tunatumikisha pesa ambayo tumeiita kwenye lugha la Kifaransa monnaie electronique, kwa sababu hiyo pesa, hiyo aina ya pesa ndiyo ambayo inaweza kulingana na SIM card ama SIM card ambazo tunazo kwenye simu zetu za mkononi.
ndio, ndio.
Unaweza kutuma na unatosha. Ni pesa ambayo haionekani kwa macho, inaonekana kwenye simu.
Ya, asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Wewe msikilizaji, fahamu ya kwamba kwa kweli kuna biashara vinavyoonekana na biashara visivyoonekana kwa macho. Katika kazi hii unafanya kazi gani na huyu ni mfanyakazi wako?
Hapana, huyu si mfanyakazi wangu, bali ni mwenzi wangu.
Tayari umeoa?
Ndiyo.
Ya, naona na ni kitu gani ambacho kinatambulisha kwa kweli ya kwamba kwa kweli huyu ni mwenzi wako?
Na waza kabisa kwenye mila yetu ya hapa DRC Congo, mtu ambaye ameoa kuna kitambulisho kidogo ambacho tunaweza kukuonesha.
Okay, hamna shida. Kitambulisho gani?
Ni kitambulisho kinapatikana kwenye mkononi. Hiki ni kitambulisho cha kwanza ambacho kinatambulisha ya kuwa tumekwisha kuwa wamoja kabisa.
Niseme mtu fulani akiwa anakivaa anaenda kununua sokoni anakaa hapa, iwezekane tayari nitasema kuwa wameoana.
Kwenye mila yetu ndiyo tunahesabu hivi.
Lakini zaidi zaidi ni kitu gani ambacho kinaonekana kwa kweli ya kwamba mtu ni mwenzi wa mwingine?
Zaidi zaidi ni kubaki pamoja.
Yeah. Ukibaki wewe mwenyewe utakufa?
Sitakufa, lakini sitaishi maisha mazuri.
Kwa nini uowi?
Nimeoa kwa sababu nilikuwa naona ninakosewa na yule ambaye Tutabaki naye akiniongelesha, akinifanyizia na mengine mambo ambayo si mzuri niweze kuyasema hapa.
Ubarikiwe sana. Hapa nimekutana na baba ambaye kwa kweli anafanya maongezi haya kuwa mazuri sana. Ya, unaweza hata aweze kuonyesha kwa kweli kile ambacho anaongea kama ni kweli. Je, si hakutanii?
Hapana.
Hakutanii. Sasa unaona huu kijana huyu amejitahidi, hana pesa nyingi, hana pesa nyingi, lakini amejitahidi. Sasa hii kujitahidi kuona amefungua kazi, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanagagaa mitaani hawafanye kazi. Na je, utafanyaje ili kuitunza kazi hii iwasaidie? Kwa sababu nasikia wengi mitaani wanasema kwamba les femmes multiplient les dépenses, maana wanawake wanakuja tu kula, lakini hawakuje kuvimbisha tena mfuko ya nini ya mume. Utafanyaje ili kwa kweli hiyo kidogo tu, kiasi kidogo tu ambayo huyu ameshikilia kwa kufanya kazi hii iweze kudumu na kuongezeka zaidi, ionekane ya kwamba umekuwa baraka kwa kazi hii na kwa familia yake?
Bo, mie sijue Kiswahili safi.
Yaongea tu, hamna shida, nitakusikia.
Sijue Kiswahili safi, lakini kazi yote kama uko na économie na unakuwa tu na kichwa ya bien, inaweza kufikisha tu kuvya mingi.
Ongea kawaida. Ya. Utamsaidiaje kwa kuweza kufanya économie, kwa kuweza kuweka économie na kutofanya matumizi mengi zaidi ili ionekane ya kwamba biashara yake haikae kabisa?
Bo, na mie ni kutafuta kazi yangu kwa sababu juu kujinani kujiconcentrer na bakia nalala anatumika bo vile vinawezi tu tuma économie inashuka, lakini nikikuwa na kazi yangu na anakuwa na yake, tunatia pamoja, tunaweza fika kunani kuvya
Ndiyo, ndiyo, ya, ndiyo, ulete kiasi fulani nawe katika familia. Sasa kwenye shule kuna wasichana ambao wanasema iliaye ni ndio, kuna mpumbavu anayesoma kwa ajili yangu. Unakutana anaona kijana na biashara, anasema mimi sitafanya kazi, mimi nitaolewaka, siwezi uza parcelle, ndauza tu nguo, ndakula ndazi. Unaweza shauria wasichana hao jambo gani?
Bo wanashidanganya, wanashidanganya sana.
Ndio,
Bo vile viko différent kwanza na foyer. Foyer hailombe vile ase kulale mwanaume ye peke atumike.
nyote ni kuchapa kazi
Mui dunia yenye tunaishi ifo sie wote tunafaa kazi.
ya. Sasa kuna hata je, haiwezekane wenda ulipenda kijana huyu kupitia biashara hii?
Bon, no, kumpenda kupitia biashara hivi ndio.
Ndiyo, ni ukweli mwingine zaidi ya hii. Ya, asante sana. Sasa nakushukuru sana.
Bon, nami nakushukuru.
Asante sana. Sasa Leni, vijana wengi wamekatala kuoa, wanasema ration iko cher, wanasema kwa kweli huduma katika nyumba ni mgumu. Unajiuliza we mwenyewe unakosa pesa. Sasa unapokosa pesa namna gani we mwenyewe uweze kujihudumia, utaweza kuhudumia wengine? Jambo gani unalo? Vijana wengi kwa kweli wamekataa.
Asante, hapo hatuwezi ongea mengi, lakini kuna Mungu wa mbinguni ambaye analinda watu wote.
Ndiyo.
Msije mkapoteze imani. Yule ambaye anasikia kabisa na ugumu, kuna Mungu. Karibu, karibu.
Kabla tuweze kumaliza, ndugu msikilizaji, tulikuwa na Bwana Bonheur anayeendesha kazi hapa kwenye senta Nyabibwe, anaweza kufanya huduma fulani fulani. Hana pesa nyingi, ni kidogo tu, ni kidogo sana tu, lakini amefanya kazi. Elewa ya kwamba katika kidogo tu unaweza kujitegemeza na kuweza maisha. Sasa Bonheur, kabla tuweze kuhitimisha maongezi, unaweza kutuambia watu wa aina gani? Ni kila mtu msichana wala kijana anaweza fanya kazi hii, wala ina watu husika wa kuweza kazi hii? Na kuna yule ambaye anaweza kafanya kazi hii inakatala malote. Kama inaweza katala malote, inaweza tokana na nini?
Kuna Watu ambao kabisa hawawezi fanya kazi hii ni watu ambao kabisa wana ugumu wa kusoma na kuandika.
Ndiyo,
Hao hatuwakaribishe kwa sababu unaweza poteza.
ndiyo,
Lakini unapojua kusoma na kuandika, sio cheti ambacho tumekiita diplome, lakini hata kama usiwe na diplome unaweza kuja unatumika. Na kile ambacho kinaweza tuma hauendelee kwenye biashara hii ni ukosefu wa confidence kwa watu wengine.
ndiyo, ndiyo, likiwe
Hicho tumekwisha
tamka tayari.
kukitamka mbeleni. Na kingine ambacho kinaweza tuma, unapokuwa mwanzoni wa kazi una pesa kiasi ndogo ambacho akikuruhusu kutumika kazi yako, unaweza kabisa, unapokuwa ukitumia pesa ndogo, usije ukazikule ovyo ovyo kwa mambo ambayo ni anasa, kujipendeza, kufanya mengine.
Ndiyo, yeah.
Tafadhali kabisa uweze kuendelea katika hali ambayo umeiona ni nzuri. Usipende anasa. Ujasiriamali haipendelei watu ambao wanakula pesa ovyo ovyo.
Naam, tuambie machache kidogo hii kazi katika maisha yako ya kawaida. We ni kijana tayari umeoa, kazi hii imekusaidia? Tuambie kidogo tu imekusaidia kwa kazi gani? Hiyo ni swali la kwanza, na lengine utuambie migorogoro wala tatizo zinazoambatana na kazi hii.
Asante. Tatizo kwanza ambazo zinazoambatana na kazi hii ni kwamba watu wanapoona una pesa mkononi, wote watazani una milioni, lakini kwenye kazi hii ni persenti ndogo ambazo tunazipata, lakini
Watazama na milioni. Yeah. Yengine migogoro tena.
tunapozitunza mzuri zinaweza tu kukufikisha kitu kizuri, hawezi ukapoteze.
Yeah. Hawezi ukapoteza.
Na kwengineo, migogoro ya kazi hii ni kwamba unaposikiliza ama unapotamka namba ambao wanakutolea hao wateja ambao wanakuja kwako, uweze kusikiliza vizuri, uachane na mambo ambayo tumesema ya budistre, uweze kusikiliza vizuri, ndipo usije ukajidanganye kwenye namba.
Yeah. Yeah.
Unapojidanganya unapoteza. Na kizuri ambacho kazi hii imenisaidia ni kwamba imeniepusha kuwa na deni nyingi za watu ambazo nilikuwa nikizitoa na sijui mahali ambapo nitazitosha, na imenisaidia kwa maisha ya ujana.
Yeah. Unajitegemeza. Ndio.
Nilipokuwa nikitembea nchi za mbali, nilikuwa nikitumia pesa yangu, ninaporudi tena ninaingia kazini bila shida.
Ujumbe wa mwisho kwa wale kijana na familia na wakaaji wa Nyabibwe na wakando kando kuhusu huduma unazo?
Ujumbe wa mwisho ni kwamba watu wote waweze kununua simu card, wasiendelee weka pesa kwenye mianzi na kwenye makese.
Yeah.
Huko wamwizi wanaweza kuja wanapeleka, lakini unapoweka kwenye simu inapopotea kabisa, unakuja hapa tunafanya swap ili uweze kupata tena pesa yako. Na nyingine ni kwamba unapotumia mot de passe ama password ya kwako, usiweze kabisa kuiambia mtu fulani.
Yeah.
Tafadhali iweze kuwa siri yako mwenyewe. Unapoitolea watu wengine watakuiba pesa, na wanapokuiba pesa utawaza ya kuwa yule ambaye aliweza kuzipeleka ndani ndiye amejirudishia, kwa sababu watu wengi hawatuaminie. Kutotuaminia haiko kusema tuko wezi, lakini ni ukosefu wa mambo ambayo tunayafanya.
Yeah.
Donc hawana matiere ambayo iko suffisant na kazi yetu, wanakuja kabisa watuaminie, lakini unapotoa code yako kabisa wataweza kukuiba pesa, na unapofika tunakwambia ya kuwa hazipo, utafahamu ya kuwa sisi ndio tumezitwala, lakini sipo sisi kabisa. Tunaomba haya mambo mawili ambayo tumeyasema watu waweze kuyashika vizuri.
Asante.
Ubarikiwe sana. Tulikuwa tukiongea na mjasiriamali Bonheur anayefanya mambo ya kutuma pesa kidogo na kupokea pesa kidogo. Yeye hana pato, kwa kweli hana kipato, lakini kupitia kidogo Mungu anaendelea kujitukuza. Endelea kujitahidi kuchapa kazi, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia kila kitu, lakini akamwambia Edeni ndiyo hii uweze kuitumikia wewe. Usipotumika, usipochapa kazi, utaweza kuwa mwizi, utaweza kutuma wakazi wanafanya nini? Wanakosa amani, kwa sababu utakuwa ukiwaiba. Na wewe usitegemee tu ya kwamba kile ambacho ulisomea ndicho kitakupatia kazi. Aliweza kusoma pedagojia, lakini kwa sasa ni mwendesha biashara. Ndio maana kazi ya ufundi inasaidia, inatuma mtu anajitegemeza, anajibia mahitaji zake pasipo tatizo lolote katika maisha. Fanya kazi iliyo njema, usifanye ubaya, hata uweze kuuzisha kalanga, hata uweze kuuzisha niseme maharagi, hata uweze kuchimba mawese ya maana, uweze kupata maisha. Uniite Brice.